Ambao unatakiwa kujiposition kwa mujibu wa Lance Wallnau. Eneo nyingine ni eneo ya business. Business. Let me tell you, hakuna nchi ambayo itaenda mbele kama hakuna wafanyabiashara wakubwa. Tunakubaliana?
Ndio.
Hakuna nchi ambayo itaenda mbele kama hakuna watu ambao wanasema hivi pesa zitapatikana vipi. Hiyo nchi itaenda mbele. Na ndio maana unaona nchi kama Marekani na nchi zingine zinategemea who is businessman. Nani kuna influence kwa upande wa business. Hao watu wa Elon Musk ambao unasikia, Donald Trump kama alifika pale, sio asema uwezo wa masomo wala kufanya siasa. Ni mfanya biashara mkubwa, impact, iko na influence kwenye eneo ya business. Business inaondoa umaskini ndani ya nchi. Kwa hiyo kama sisi ambao tuko hapa, sisi wote viongozi hapa nchi yenu au jamii yenu, familia yenu, walio wengi hamna business mentality. Kuna kazi ngumu ya kutoka chini kwenda juu. Uwezekano ni mkubwa kwamba mtakuwa maskini miaka yote. Kwani business is money. Kila nchi inahitaji money. Kila familia inahitaji pesa, kila jamii inahitaji pesa. Kama tuna watu ambao wana pesa ndani ya jamii, wanasema kuanzia leo ile semina yote, bo mimi vyakula vyote ni vyangu, mimi nitafuta kila kitu, naandaa kila kitu. Hakuna tena kuchanga changa. Pesa ndani ya jamii. Business. Kwa hiyo lazima watu waseme mimi nitataka upande wa business. Kama kaka yangu hapa, yeye alisema kwamba mimi ni doctor by profession. Unajua kitu doctor? Umeshasikia doctor? Ule ni doctor, usimwone mtu kawaida. Alienda kwa masomo. Miaka yote alifanya. At the end of the day akasema no, mimi sema ambayo nitataka sio sehemu ya afya. Business. Inabidi familia yangu na pesa. Na sio familia, pia jamii yangu tena ku influence. Na sio jamii, mpaka nchi yangu tena ku influence kwa maeneo ya pesa. Nani yuko tayari kujiposition kwenye eneo ya business? Eneo ya nane na ya mwisho. Eneo ya nane na ya mwisho ni eneo ya education. Education. Lazima kuwa mtu ambaye atajiposition kwenye eneo ya education. Kama hiki ambacho mimi nakifanya hapa. Hii ni eneo ambalo nimeichagua, ni influence. Siwezi kwenda pengine. Oh, ni oh, kwa pastor, mimi vyako. Mimi najua eneo yangu niko napambana nayo. Kazi yangu ni mindset change. Only that. Ndio eneo ambalo nimeitwa. Naona kama vigezo vyote vinafiti hapa, acha nipambane na hapa. Ni kweli kwamba unaweza ukajikuta kwenye maeneo mbalimbali, lakini utajikuta kuna eneo ambalo ina speak the loudest, ambayo ina nguvu zaidi. Pambana na hapa. Influence, fanya kazi, watu waone unakuwa chumvi pale ulipo. Kila mtu anasema fulani pale alipo atatusaidia. Fulani pale kwenye muziki, pale yule jamaa kisa ameshika pale atatusaidia. Fulani pale kwa politiki, kisa anaenda pale atatusaidia. Viongozi tupo. Simama kwenye eneo yako. Simama kwenye eneo yako. Kwa hiyo wapendwa, nafikiri ni assignment kidogo nakupatia. Mpaka unatoka humu ndani, jaribu kuangalia eneo ambayo wewe unaweza kuwataka. Usiende kuwatakia taka tu, tafuta eneo moja useme mimi nita speak the loudest sehemu fulani. Lazima nijulikane hapa, nitakuwa chumvi kwenye eneo hili. Tuko sawa viongozi? Sasa tunaenda kwenye pointi ya mwisho. Nashukuru tumekuwa brief kidogo leo. Tuende kwenye sehemu ya mwisho. Tuende kuona sasa sifa 10 za kiongozi. 10 actually ni 10, 11, let me see. Yes, 10. Sifa 10 za kiongozi. Ina maana kwamba unapoji-identify kama kiongozi kwenye eneo fulani, that's okay. Lakini kuna sifa ambazo lazima uwe nazo. Ukizikosa tutaanza kuona mapungufu. Lazima hizi sifa uwe nazo. Ukizikosa hautafanya kazi kama unavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo ukiwa kiongozi binafsi, ukiwa kiongozi, nikisema binafsi maana unajiongoza mwenyewe, hauja define position yote ambayo unaweza kuchukua. Ukiwa kiongozi ndani ya familia, ndani ya community yako, ndani ya jamii yako, ukiwa kiongozi ndani ya nchi yako, lazima uwe na hizi sifa. Ukizikosa Hakutapata matokeo mazuri. Mtu mmoja ambaye anaitwa Brian Tracy, sijui kama tunafahamu. Brian Tracy alisema kwamba kuna zaidi ya sifa 50 za kiongozi. Kuna zaidi ya sifa 50 za kiongozi. Kwa hiyo hizi ambazo nazitaja ni zile ambazo naona kwamba ziko relevant, ni muhimu kwetu. Hatuwezi kutaja zote, tutashinda huko. Labda tufanye program. Sasa sifa ya kwanza ya kiongozi. Na hapa sasa naomba unifuatilie vizuri. Kwa hiyo kuna mistake za ajabu zinafanyika. Sifa ya kwanza ya kiongozi, kiongozi anatakiwa kuwa na maono. Maono, vision, maono. Let me tell you, watu hawakuchaguaki wewe. Na ndio maana ya kampeni na propaganda. Tule ku election, watu hawakuchaguaki wewe, wanachagua maono yako. Hawatachagua sababu uko mrefu, uko mnene, uko tuambie unatupeleka wapi? Ndio maono. Utatatua tatizo gani? Ndio watu wanakompare. Huyu atatatua hiki, huyu atatatua hiki. Twende wapi hapa? Trump au Harris? Kuko watu ambao walikuwa parti politiki ya Trump hawakumchagua Trump. Nani? Walimchagua Trump. Kuko watu hawakuwa parti politiki ya Harris walimchagua Harris. Based on what? Maono. Harris, tuambie unaona nini? Unatupeleka wapi? Maono is all about a solution on a problem. Wewe ukiwa kiongozi utatatua tatizo gani? Na utafanya mpango gani ya kututoa hapa na kwenda pale? Tuambie, ya ndio maono. Kwa hiyo maono sio sema unalala unaanza wote unaona, hii ndio maono. Hii ndio practical language ya maono. Habari unajua maono wakubwa wataona, hii ndio maono. Unatupeleka wapi? Na nikwambie kitu kingine. Unaona ile katiba, constitution. Katiba ni maono ambayo yameandikwa alafu yakatengenezewa mikakati ya namna yatafikiwa. Na ndio maana let me tell you this. Ukiwa kiongozi auongozi watu. Ukiwa kiongozi unaongoza yale maono ambayo uko nayo. Viongozi tupo?
Ndio.
Naomba tuelewane kwenye hii point. Ukiwa kiongozi, unaona kama watu mmekuwa viongozi, mnakuwa mnapewa, mnafanya katiba. Ile katiba is vision written down. Vision imeandikwa chini na ikawekwa na mikakati na kila kitu pale. Ile vision ndio inaongoza. Wewe uongozi. Wewe kazi yako ni kusimamia maono, kusimamia katiba, kusimamia ile vision ndio kazi yako. Ambaye anaongoza sio wewe, ambaye anaongoza, kiongozi nisikilize. Ambaye anaongoza ni ile karatasi ambayo umeandika pale. Kwa hiyo hautajitokeza unajua mimi ni kiongozi, vile vyote kwanza vikae chini kuanzia leo. Na ndio maana nasema constitution inasema nini? Katiba inasema nini? Sio wewe kujitokeza huko sababu ndio kiongozi unataka. Katiba inasema nini? Kwa nini? Kwa sababu katiba ndio inaongoza, sisi tunasimamia katiba. Na hii ni kosa kubwa ambayo inafanyika sehemu nyingi sana. Unajua mimi ndio pastor, niko na dua hapa, naweza ku speak the loudest hapa. Kwa hiyo kuanzia leo hapana, haiendi hivyo. Tunaangalia katiba inasema nini. Kwa nini? Kwa sababu katiba ndio inaongoza, sisi wengine tunaisimamia ile katiba. Tupo lakini
Ndio.
hicho ni kitu ambacho unatakiwa utie kichwa. Kwa hiyo maono ni wewe kutuambia unatupeleka wapi. Na maono ndio yanakupatia wewe the big picture. Unaona kule unakokwenda, unaona kile ambacho unapenda kufanya. Na hiki mara nyingi kinatusaidia ni kuto kukata tamaa. Look, ukiona the way future yako iko bright, hata kama unapitia mambo gani hapa, changamoto gani, hautaweza kukata tamaa. Kwa nini? Kuna kitu unachokiona, kuna kitu unakiona unakifukuzia. Kwa hiyo usipokuwa unaona, utakata tamaa mapema, sababu hakuna kitu ambacho kinakupatia nguvu za wewe kuendelea kufanya. Wale ambao ni wanafunzi wanajiona wakiwa ni madaktari, wanajiona wakiwa ni walimu kule mbele. Na ndio maana leo licha Ya kwamba devoir sio nzuri kufanya, wanazifanya huku akiwa anasinzia, wengine wanaweka miguu ndani ya maji. Aendelee. Kwa nini? The picture you are seeing, the big picture ambayo unaona ndio inakupa nguvu za kuendelea kufanya. Kwa hiyo usipokuwa na maono ambayo yako nguvu mapema, utakata tamaa na unaacha kufanya ambavyo unafanya. Kwa nini? Hakuna ambacho unakiona. Kwa hiyo mpendwa, wewe unaona nini? Leo ukisema sasa naenda kuwa kiongozi, unaona nini? Look, hao watu tuliwapata ndani ya kundi nyingi za uongozi ambao tulikuwa huko. Unasikia mtu amekuwa in charge, mimi ndio kiongozi. Okay, tunaenda wapi? Sisi tufanye fanye tufanye. Ule kiongozi amechukua na hiki kitu ngoja nikwambie, na write this down. Kama katika maisha yako usikubali kuchukua nafasi ya uongozi kama huna maono. Kwa sababu maono ndio yanakuambia unaenda wapi kufanya nini. Maono ndio yanakuambia utengeneze plani ya A, B, C, D. Maono ndio yanaweza kupatia nguvu ya kuassess nani progress yako. Maono yangu ni haya. Nimeshafanya plani hapa. Hivi ninaenda mbele na narudi nyuma kulingana na maono yangu. Wewe usipokuwa na maono, hakuna ambacho unakifanya. Ni disorder. Utakuwa mzigo, kiongozi mzigo. Haujui useme nini, haujui ufanye nini. Maono. Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi, lazima uwe na maono. Na hapa ni pagumu sana. Unajua kwa nini? Maono ni function ya mind yako. Haionekani kwa macho. Watu wengine ili wakuamini lazima wakuone unafanya. Kwa hiyo watu wakisema unaona niko na maono, fanya. Kisha fanya ndio tunaona, ndio tunakuaminia. Ni vigumu kuaminiwa kwa maono, wewe ndio unayaona, mimi niko naona. Sasa niko na maono tufanye hivyo, wewe ndio unaona, mimi sijaona. Kwa hiyo anza kufanya. Ndio maana inafanya anza kufanyia maono yako kazi leo, usiseme tu niko na maono ambayo sisi hatuyaona. Tunaona maono kwa kufanya. Nikwambie mimi nina maono ya kuwa nafundisha watu. Unajuaje? Niko nafundisha watu. Lakini nilikuwa nasema kila siku niko na maono, niko na maono, niko fanya. Tuko sawa viongozi?
Ndio.
Maono. Kiongozi lazima usimame na maono. Basi, kitu cha pili. Sifa ya pili ya kiongozi. Hekima. Hekima. Hekima ndio tunaita wisdom. Na hii ni ngumu sana. Unajua kuanzia leo mpaka tunatoka hapa, ngoja nikuahidi, utakuwa unatumia neno hekima kidogo sana ndani ya mdomo wako kuanzia leo. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ambao sisi tunafikiri wana hekima, ukiangalia kriteria ambazo tutakupatia sasa hivi, wale watu hawana hekima. Hekima ina kriteria. Ili tuseme fulani ana hekima, sio kitu cha mchezo. Ule mtu anayepitia, ukimchuja hivi kupitia zile sehemu ambazo zitakuonyesha, unasema watu wachache sana duniani wana hekima. Hekima sio ukimya na hekima sio uzee. Kwa sababu ukiona mtu mkimya mkimya sana hivi mpole na amezeeka sasa, ule mzee anakuwa kama hiyo sio hekima. Kiongozi lazima uwe na hekima. Sasa hekima inatengenezwa na nini? Kitu cha kwanza, knowledge, connaissance, ufahamu. Mtu mwenye hekima sio mpumbavu au sio mjinga. Anajitahidi kukava sehemu nyingi sana kwenye eneo za knowledge. Na knowledge unaipataje? Kuna sehemu tatu kubwa nakupa ambazo unapata knowledge, na hii ni revelation. Knowledge unaipata sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza, nenda shuleni ukasome. Utapata knowledge, utapata ufahamu, utapata connaissance. Unaweza masomo unasoma. Knowledge unaipata wapi? Experience. Experience. Experience ni nini? Ni somo ambayo ulisoma ndani ya vitu ambavyo ulivipitia ndani ya maisha. Ndio experience. Kwa hiyo, acha nikushangaze kidogo. Kuna mtu yeye alikuwa anapitia tatizo fulani, alikuwa hana uwezo wa kuchukua somo ambalo lilikuwa limejificha ndani ya yale mambo. Tayari yule mtu amekosa hiyo somo. Mimi nilichukua ile somo ambayo inatokana na matatizo ambayo nilikuwa napitia. Tayari mimi nina experience zaidi ya yule mtu, hata kama na miaka mingi kunizidia. Na ndio maana nakwambia kwamba experience pia sio miaka. Kwa hiyo experience ni uwezo wangu kukamata picha Ndani ya matatizo. Kwa hiyo kama mimi na uzee wangu wote sina uwezo wa kukamata picha au somo ambayo iko ndani ya matatizo, tayari mimi sina experience. Kwa hiyo unakuta kuna mtu ana miaka 20 ana experience ya miaka, ana experience kubwa kuzidia mtu wa miaka 80. Kwa nini? Huyo wa miaka 20 ana umakini wa kujifunza ni nini kinapitikana ndani ya maisha yangu na anachukua somo. Unaona kuna watu mtoto mdogo lakini amejaa experience. Kumuuliza hivi yuko on top. Ni mtu mwingine ni mzee, lakini kwa sababu hana uwezo wa kujifunza ni nini kinapitikana ndani ya maisha yake, kuna mzee hana experience. Uzee sio experience. Uzee sio experience. Sehemu ya tatu ambayo unaweza kupata knowledge, ufahamu, unaipata wapi? Revelation. Revelation. Na hapa tunaona Mungu. Ukiona usikie mtu ya revelation, ina maana ni ufunuo ambao Mungu anakupatia. Naye ataniambia hivi, Yesu alienda kwa masomo ya wapi? Yesu alikuwa na experience ya wapi ili akae na wale wazee wa miaka 80 wampige maswali ajibu yote, wapige maswali washindwe kumjibia? Where is that knowledge from? Revelation. Hata leo kati yetu kuna watu wanapewa revelation na Mungu. Unasikia mtu anaongea kitu fulani kizito, miaka yake ni kidogo sana, ana experience, hakuna kwa masomo, lakini akiongea kitu anasema yes, revelation. Mungu anatufunulia, anatuambia. Kuna mambo unasikia mtu anasema hii ni point. Sio kila kitu ambacho utakitoa kwa masomo, sio kila kitu utakiongea kinatoka kwa watu ambao wako pale, sio kila kitu ambacho utakijua kinatokana na experience. Kuna mambo mengine Mungu anatufunulia. Hiyo ni power of revelation. Na ndio Yesu alikuwa nayo. Yesu hakuwa na experience. Wala Yesu hakwenda shuleni. Ule ujuzi wa kupiga wale wazee maswali pana, wazee kuchanganyikiwa, wazee kuuliza maswali yote yote, Yesu anajibia. Alitoa ule uwezo wa revelation. Mpaka leo kuna watu ambao mambo ambao wanayajua hayatoki ndani ya vichwa vyao. Let me tell you. So hizi sehemu tatu hizi ambazo nakwambia hapa, sikuzisoma sehemu, sikuambiwa na mtu. Nilizifikiria. Na hivi nakwambia nimekuconvince. Na unaona ni kweli. Kwa nini? God can speak to you, anakupa knowledge, anakuambia kitu fulani. Ukikiapply hivi na kinafanya kazi. Revelation. Sio kila kitu utakitoa kwa watu au utakisoma kwa masomo. Hapana. Mengine ni mawazo yako. Ukikaa vizuri, ukikuwa clean enough na kuorganize vizuri, Mungu ataongea na wewe na atakupatia knowledge. Viongozi tupo? Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuqualify kama huyu jamaa huyu yuko na hekima, knowledge. Sehemu ya pili, kusema huyu bwana yuko na hekima. Sehemu ya pili, prudence. Prudence. Let me tell you, the best way to fight is to prevent the fight. Njia nzuri ya kupigana na kitu ni kukingia kile kitu kisikuje. Na ndio maana nakwambia bora kinga kuliko nini? Kuliko nini? The best way to fight is to prevent. Usijisumbue hata siku moja ndani ya maisha yako kupigana vita ambavyo ungekuwa na uwezo wa kuvikingia. Ni ujinga. Kama una uwezo wa kukingia vita, vikingie na usivipigane. Mtu aliye na hekima ni mtu ambaye anaona aseme kwa hii dalili, tutoke hapa, kuna hatari inakuja. Kuprevent kitu ni kuona hatari inayokuja mbele na kukwepa, sio kutia kifua hapa sasa nitapambana. Kuprevent ni kuona hatari ambayo iko mbali. Kwa mtu ambaye ana hekima ni mtu ambaye ana prevent, prevoyant, anaona mbali matatizo yatakuja na anaanza kuangalia jinsi gani ya kujiseti hapa ili kupambana au ili kukwepa. Wangapi umeanza kuwatoa polisi ndugu yangu ambao ulikuwa unafikiria wana hekima? Utawatoa wote, subiri nikwambie. Kwa hiyo usipigane vita ambavyo ulikuwa na uwezo wa kuvikingia. Sio hekima hiyo. Mtu aliye na hekima ni mtu ana nini? Conscience. Tunasema hivi, tout le monde a la conscience mais tout le monde n'est pas consciencieux. Kila mtu ana dhamiri safi, lakini sio kila mtu ambaye anaongozwa na dhamiri safi. Dhamiri safi ni uwezo wa kuelewa sauti ambayo Mungu anakuongelesha ndani kusema hiki ni kibaya, usifanye. Na let me tell you, wakati unataka kufanya any action, Mungu lazima huwa anakufikia. Ana kasauti kake fulani hivi.
Kadute fulani kanakuya. So, lakini hiki ambacho nataka kufanya hiki ni kizuri hiki. Hapana, ni kibaya. Saikolojia inasema hivi. Pourquoi l'homme fait-il le mal? Kwa nini mtu anafanya mambo mabaya? L'homme fait le mal. Sorry. Sauti ya dhamiri na anaheshimu sauti ya miemuko, sensibilité za mwili wake. Kuna sehemu nyingi ukifika, dhamiri inakwambia usifanye. Mungu anakuambia kwamba usifanye. Nikisema dhamiri hapa tuko ni divine, ni vitu ya Mungu. Ni sauti ya Mungu ndio aliweka ili kutuongoza. Mungu anakuambia usifanye. Wewe unasema lakini hiki kitu ni kitamu. Miemuko ya mwili, sensibility ya mwili. Ndio maana nikwambia wewe ni kiongozi. Kama tu unakuwa na uwezo wa kudirige, kuongoza hisia zako, wewe ni kiongozi mkubwa sana, usijidharau. Uwezo wako wa kukubali ile sauti ya Mungu ya kutokufanya kitu ambacho kitakupatia pleasure, kitakupatia furaha, kitu ambacho kitakuburudisha. Uwezo wako wa kukataa kitu hicho na kukubali sauti ya Mungu sio kitu kidogo. That's wisdom. Hiyo ni hekima. Sio kila mtu kabisa. Na ndio maana unakuta watu wanaitwa obsédés sexuels. Nini? Wale watu wamemilikiwa na hisia ya ngono. Conscience sio sema haiko yake, inakuwa kila siku. Nakwambia lakini sio vizuri. Yeye anasema no, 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 no. Naheshimu mwili wangu zaidi ya wewe conscience. Acha nifanye tena. Tuko sawa viongozi?
Ndio, ndio.
Lakini haukutakiwi kumwacha yule mtoto yatima pale. Hata kama unapenda pesa sana, hata kama uko businessman, unapenda kusave, ulitakiwa kumpe. Conscience inakwambia sana, hapa mimi napenda pesa kuzidia wewe sauti ya conscience. Tout le monde a la conscience, mais tout le monde n'est pas consciencieux. Kila mtu yuko na dhamiri, lakini sio kila mtu anakubali kuongozwa na dhamiri. Na wale ambao wana hekima ni wale ambao wanakubali kuongozwa na sauti ya Mungu, sauti ya dhamiri safi. Tuko sawa viongozi?
Ndio.
Kwa hiyo kwa ile list ya watu wengi mkati ambao ulikuwa unafikiria wana hekima, anza kutoa. Kitu kingine, conscience. Baada ya conscience tuko na vertu. Vertu. Vertu ndio tunaita pratique des biens. Na hii ndio ilikuwa filosofia ya Socrate. Kuna tofauti kati ya morale na vertu. Morale ni kujua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Vertu iko supérieure. Vertu inajifocalize na kufanya mazuri. Kwa hiyo mtu ambaye ana hekima tunategemea pia atakuwa ni mtenda mema. Action anazozichukua ni za wema, ni za kusaidia wengine, ni za kutatua matatizo ya watu wengine. Na ndio maana hii ni moja kati ya kriteria kubwa sana ya kiongozi. Vertu, pratique des biens. Mtu ambaye yuko na wisdom ni mtu ambaye anafanya mambo mazuri. Na kriteria ya tano ni action. Action. Hakuna mtu ambaye tunamqualify kuwa na hekima kwa sababu anajua sana, lakini kwa sababu anachukulia hatua yale mambo ambayo anayajua. Ina maana kwamba wewe ulikuwa unamqualify fulani kwa sababu ni mkimya, afanyegi action, asema ana hekima. Una wrong. Hiyo sio kriteria. Kriteria mwenye hekima ni yule anachukua action ya kusaidia. Na anapochukua action, yale mambo yote ambayo nimetaja hapo nyuma hayaachi. Anafanya action kwa prudence, anafanya action kwa kuongozwa na conscience, anafanya action kwa kuwa virtue, anafanya action ya mambo mazuri. Huyu sasa huyu ana hekima huyu. Kwa hiyo wangapi mpendwa ulikuwa unasema wana hekima? Kwa ngoja nikuulize swali. Hivi katika hii kriteria umeona age? Umeona age hapa? Tulisema age ya mtu inakuwa inamqualify kuwa na hekima. Ulisikia ukimya huko ndani? Kwa hiyo watu wengi ambao sisi tunaona wana hekima, hawana hekima. Na unapochukua action ambayo haiko virtue, pia hauna nini? Hekima. Unachukua action ya mambo maovu, hauna hekima. Umejitoa. Unachukua action lakini haukuongozwa na dhamiri safi, sauti ya Mungu, hauna hekima.
Wangapi wanakosa hekima ndani ya jamii yetu? Sisi tunafikiri wana hekima. Kwa hiyo kuanzia leo mpendwa, utakuwa unatumia neno hekima kidogo sana. Ili uite mtu huyu ana hekima ni kidogo sana. Haiendani na miaka, haiendani na kukaa kimya na vitu vingine. Ah, bongo. Tuko sawa viongozi?
Ndio.
Nafikiri tumeosha vizuri sana hapa. Lakini sasa Spinoza ni mwanafalsafa. Alisema kwamba hapana, Sokrate, mimi nafikiria kwanza pale kuko kitu kingine kalikosa. Kasikilize, alisema hivi, kitu cha sita ambacho kinamtengeneza, kinamqualify mtu ambaye yuko na hekima ni tolerance. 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 Tolerance ni nini? Ngoja tuone kwa nini aliweka nani hii tolerance kwenye list. Tolerance ni uwezo wako wa kuacha kupiganisha tatizo fulani ambayo italeta tatizo kubwa zaidi ya ile ambayo unapiganisha. Tolerance, uwezo wa kuacha kupiganisha tatizo fulani, kwa sababu hiyo tatizo ukiipiganisha italeta tatizo kubwa zaidi ya ile ambayo unapiganisha. Hiyo ndio tolerance. Tolerance ni uwezo wako wa kutambua tatizo ambalo litatokea hapa, na hivyo tolerance inakupatia umakini wa kutatua ile tatizo. Kwa hiyo mpendwa, sio kila tatizo utasimama nayo with the same energy. Na hii kukosa tolerance ndani ya kundi za uongozi imekuwa ni shida ya ajabu sana. Unaona kuna, yani unakuta tu fulani, look, nisikilize. Yaani kuna mtu anaweza kufanya kakitu kadogo kaivi, kakitu kadogo kaivi, ambapo kiukweli akatakiwa hata kupiganishwa. Kwa nini? Akana impact yoyote, akana madhara yoyote. Lakini kuna mtu anasimama na kale katatizo kwenye energy ya ajabu. Sasa jamaa, shida yake ni nini? Lack of tolerance. Hana tolerance. Tolerance ni kuelewa haka katatizo, hata nikipiganisha nisipiganishe, akana impact kwa mambo ambayo tunayafanya. Ni mwanadamu pia anaweza kukosea. Tolerance inatuonyesha ubinadamu pia. Tunaonyesha kama huyu pia ni mwanadamu, anaweza kusahaulika. Sio mtu sasa kama ulisahau papia unakuwa mjinga sana wewe. Jamaa wewe sio mwanadamu, hauwezi kusahau. Mbona wewe unaweza kusahau siku moja? Tolerance, uwezo wa kuacha kupiganisha tatizo ambayo italeta tatizo zaidi kubwa zaidi ambayo unataka kupiganisha. Ndio maana Spinoza alisema kwamba huyu mtu pia ambaye ana huo uwezo ni mtu mwenye hekima. Kwa hiyo mpendwa, nafikiri kwamba umeona kama kuna watu wachache sana ambao wana hekima. Hiyo ni kriteria ya pili au sifa ya pili ya kiongozi. Sifa ya kwanza maono. Sifa ya pili, kiongozi lazima awe na hekima. Sifa ya tatu ya kiongozi, kiongozi anatakiwa kuwa na uwezo wa kujitolea. Kujitolea. Let me tell you. Mimi pale kazini kwetu mimi ni supervisor. Sasa ilifika kipindi ambacho wali change manager. Mimi situmikaki weekend. Reason ni moja. Assignment yangu ya mentality ambayo tuko nayo hapa sasa hivi, lakini pia uongozi wa jamii yangu. Niliposema kwamba nitaongoza vijana, nilijitoa 100%. Chochote ambacho utakifanya katika maisha yako, usikifanye kwa average. Usikifanye kwa 80%. No, no, 100% ndio matokeo yatapatikana. Sasa manager mpya alipofika akasema, man, we need, na tunatakiwa kupatia schedule ambayo utakuwa unatumika on weekends. Kwa sababu mimi kama manager siwezi kutumika weekend na kuna mambo mengine. Yaani you are the only in charge right here. Hao watu wanatakiwa wanasimamiwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchange, utakuwa unatumika weekends. Kiongozi anatakiwa kujitolea. Is my position. Inani privilege mambo mengi sana. Familia yangu na mambo mengine mengi. Hata nikifika kazini kuna muda sifanyi kazi kama ninavyotakiwa kufanya. Kwa sababu gani? Nina uwezo, niko kiongozi. Lakini I told them, nikawaambia, it's okay if you take that position away. Siwezi kutumika on weekend. Wale vijana nao waongoza kule, nani atakuwa nao kwenye kila ziara ambayo tunafanya kila Saturday? Wale watu ambao wananibook niende kufundisha ndani ya seti zao, nitaendaje wakati ile weekend ndio tunaonana? No. Kama ndio hivyo, mkamate position hiyo. Bibi yangu ajui. Sikukuwa na ni supervisor 3 weeks. Naenda pale niko Mfanyakazi wa kawaida, na I was okay with that. Kwa sababu nilikuwa nimejitolea kufanya kazi nyingine ya uongozi. Sasa nilifika kipindi wakasema, no, sijui. Walidiscuss nini, wakaniita tena ofisini wakasema tuliamua tukutafutie adjoint. Viongozi tupo. Tuliamua tukutafutie adjoint. Kwa hiyo wewe uta keep your position, lakini huyu jamaa sasa yeye atakuwa anakuwa supervisor on weekends. Nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba kiongozi lazima ujitolee kufanya kazi. Usikuwe kiongozi mkuu nje mkuu ndani. Watu hawataona impact. Watu hawataona kazi ambayo unaifanya. Na hii vijana wajui hii, wako tu pale president alifika. Sasa nilikuwa tayari kupoteza nafasi yangu ambayo inanipatia privilege za mimi kwa sababu yako wewe. Mimi kama kiongozi wako. Kwa hiyo unapotaka kuwa kiongozi lazima uelewe haya mambo yote. Huo unajitolea 100%. Pambana. Tuko sawa viongozi?
Ndio.
Kujitolea. Sifa nyingine ya kiongozi, kama kitu tulisema pia kwenye session ambayo ilipita, kujiamini, self confidence. Na hii tunasema ni confidence in leadership. Kujiamini na ujasiri. Kumbuka tulitoa tofauti kati ya kujiamini na kuwa jasiri. Ni mambo mawili tofauti. Self confidence and courage. Kujiamini ni kuwa na awareness ya ability zako, kujua uwezo wako. Kuzijua na kujua uwezo wako na kuamini uwezo wako. Lakini ujasiri ni kufanya action ukiwa na uoga. Ujasiri, kufanya action ukiwa na uoga. Hailishi kwamba una uwezo au huna uwezo. Ukiwa tu na uoga na unafanya action fulani, umefanya kwa ujasiri. Nikatoa mfano. Na huo mfano nafikiri pia ni mzuri hapo. Tukifika sehemu tunasema, hivi nani ataongea kwa niaba ya familia hapa? Nani ataongea? Nyinyi wenyewe mnajua ambacho kinatokea ndani ya mioyo yetu. Kila mtu kwanza roho inadunda. Kauoga fulani kanakuwa. Baadaye kuna mtu alikuwa hajiseti vizuri hivi, ashapata kidogo. Anasema anaoga wote anafika hapa. Unajua sisi wa hivi sisi watu anatetemeka. Kutetemeka ni alama kwamba ule mtu anafanya action kupitia ujasiri. Ina maana anafanya action na uoga wote wa kuongea hivyo hivyo. Baadaye anajiseti, anajiamini, anachukua position, unamuona atetemeki tena, anaongea, anaongea. Ina maana hapo sasa anaanza kufanya action, sio tena kupitia nguvu za ujasiri, anafanya kazi na ni action kupitia nguvu za nini? Za kujiamini sasa. Na mfano mzuri sana wa ku-apply kwa sababu tuko ndani ya leadership, tuchukue mfano wa Donald Trump. Tuchukue mfano wa Donald Trump. Kwa sababu kujiamini na ujasiri is all about risk taking. Kiongozi lazima uwe na uwezo wa kuchukua risk. Na hapo ndo tunaona kwamba huyu jamaa ana ujasiri huyu. Huyu jamaa anajiamini. Donald Trump ili leo awe kiongozi wa Marekani ndani ya muhula huu, waliratibu kumuua mara ngapi? Mara ngapi? Mara mbili. Ule dogo ambaye alimratibu Pennsylvania na huyu mwingine ambaye alienda kumratibu tena Florida. As a leader, Donald Trump alipaswa kuwa na uoga wa kuongoza. Kwa sababu ili ilikuwa inataka kumwambia kwamba kwanza ajue adui wake ambaye anaweza kumuua muda wowote, na ili ilikuwa inamwambia kwamba huko wanted muda wowote tunaweza kukuua, hatukuhitaji. Ile ndo sign, ndo alama. Na ilikuwa tu after two months mtu mwingine akaratibu kumuua nani Florida, wakaenda kumshika yule mzee wa miaka kama 56 hivi. Ile inamwambia kwamba niko in danger anytime. Lakini Donald Trump akasema no, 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 no. I will run. Pale afanye kwa sababu anapenda, anafanya kwa sababu ujasiri, anakauoga. Kwa hiyo kiongozi, usifikiri kwamba utakuwa comfortable kila muda kufanya action kubwa kubwa katika maisha yako. Kuna mambo mengine utayafanya huku ukiogopa. Kwa hivyo nafikiria kutumba kwa sababu anasimamia vile vikosi pale, anafanya tu kwa sababu anajamii. Akaoga kama. Kwa sababu muda ni muda, ajui adui atatoka wapi, anaweza akapigwa kafa. Kwa hiyo anafanya kwa ujasiri na uoga wote hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa kiongozi ukifikiria kwamba mambo yote yatakuwa tu sawa, mambo ya uoga ikikua unaishapiga za mambo unakwepa, wewe sio kiongozi. Sifa ya kiongozi ni ujasiri. Ujasiri. Na kuna ujasiri wa aina mbalimbali. Kuna ujasiri wa kuanza kufanya. Hakuna kitu kigumu kama kuanza kufanya.
Kuna ujasiri wa kutokueleweka. Watu watanielewa vipi? Unaanza kujiuliza hayo maswali. Hivi watu watanielewaje? Ukishafikiria tu hivyo una give up. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vitu na watu hawamuelewi, huyu mtu ni jasiri. Tuko sawa viongozi?
Ndio.
Ujasiri. Kama wewe unapenda kuwa kiongozi leo, uwe jasiri. Sio na tukisema sema uwe jasiri, sio usio unaogopa. Uko jasiri sio sema usikuwa unaogopa. Kukuwa jasiri kufanya ni kufanya action. Uoga usikuzuie, unafanya action hivyo hivyo na uoga wote, ambacho kitakuwa kikue. Kwa mtu akikwambia sema mtu jasiri, mtu mwenye hana uoga. Bongo. Ujasiri maana yake kuna uoga. Mtu ambaye hana uoga ni mtu ambaye anajiamini, iko na self confidence. Confidence means umeua uoga. Ujasiri means haujashinda uoga. Unafanya na uoga wote hivyo hivyo. Kiongozi, uwe jasiri. Sifa ya tano ya kiongozi, manager. Manager. Kama leo unataka kuwa kiongozi wa familia, wa community, wa nchi yako, uwe manager. Na una manage nini? First, your own emotions, your own feelings. Unakuwa manager kwanza wa hisia zako na mawazo yako. Mawazo yanakupeleka wapi kila mara? Hisia zako zinapokuja zinainuka, kwa sababu kila mtu ana hisia. Hisia zinatomboka, nifanye kitu fulani. Je, unaweza kumanage hisia zako? And this is all about emotional intelligence, psychology. Emotional intelligence. Kuwa na uwezo wa kutuliza, kuendo hisia zako. Sema no, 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 hapa sio kitu ya kulia hapa. Hapa sio kitu ya kulia, tunapiga kitu fulani. Leader. Wakati mama yangu alikufa hapa, nilisimama nikatoa speech. Kwa nini? Hisia za kulia na vitu vingine vilikuwa vinakuja. Lakini sasa no, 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 hapa ni muda wa kuongea, kuzungumza. Tulia, vitu vya maisha hisia hapa hakuna. Na huruma huruma machozi hakuna. Leader, simama, pambana, manage your emotions. Manage your time as a leader. Unajua kitu ambacho kinatusumbua sana ni procrastination. Kuahirisha, nitafanya sasa kesho, nitafanya sasa kesho, nitafanya sasa kesho. No, no. Leader, kiongozi unatakiwa kumanage muda wako. Kusema mimi nilisema nitasema kesho na kesho. Nitafanya juu nani kesho kutwa na kesho kutwa kwa ile saa ulipanga hivyo hivyo. Mambo mengi yameharibika ndani ya hizi timu za uongozi kwa sababu ya kushindwa kumanage muda. Manage your time. Walio wengi hapa tumefika nyuma, management of time shida. Kwa hiyo as a leaders ambao tuko hapa, kitu ambacho tunatakiwa kuwa ni kumanage ni muda wetu pia. Manage your time. Leader, manage your followers. Followers, watu ambao wanakufuatilia. Kwa sababu fulani anakukubali, unaweza kuona kama iko inferior kwako. Hivi uko sawa. Na hii sasa tunaita ni social conscience. Kwa sababu kuko conscience mbalimbali, sio tu IQ ambayo tunaijua ile akili. Hapo conscience intellectuel, kuko conscient émotionnel, kuko conscient social, na kuko nyingine ya mpya ambayo imekuja inaitwa conscient adversité. Uwezo wako kupambana na adversity, uwezo wako kupambana na matatizo, changamoto. Nayo pia ishaonekana kama ni conscience nyingine kama zingine. Kwa hiyo walio wengi sisi tunaheshimia sana watu ambao wako na conscience intellectuelle, anajua mambo mengi, anajua. Kwanza wale watu hawafiki mbali sana. Wanaofika mbali sana ni watu ambao wako na conscient émotionnel, emotional intelligence. Hawa tafiti zote zimeonyesha kwamba ni watu ambao wanaenda mbele sana kuzidia watu ambao wanajua mambo mengi lakini ambao wako na lack of emotional intelligence. Manager. Leader, unapaswa kuwa na hiyo uwezo wa kumanage watu wako. Elewa watu wako. Naweza kuangalia hivi msura aseme huyu mtu ana maumivu hata kama anacheka. Wanasema hivi, ni Maya Angelou ambaye alisema. Anasema kwamba uwezo wa kuona kitu ambacho kiko ndani ya machozi ya mtu hii ni function ya leader. Huyu mtu anacheka lakini haiko sawa. Huyu mtu anahitaji kitu fulani. Leadership. Kuwa na uwezo wa kumanage watu wako vizuri sana. Na nafikiri kwamba alikuwa nani? Huyu author wa The Outliers. Oh man. Yeah, nimesahau jina lake kidogo. Alisema kwamba unapokuwa kiongozi, shida sio kumanage resources zingine.
Kwanza, shida ni kumanage watu ambao wanakusaidia zile resources ziweze kuproduce zaidi. Kwa mimi nikikuwa na relationship nzuri na watu ambao nawaongoza, wale watu watafanya kazi vizuri na tutapata good productivity ya vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo as a leader, hautakiwi tu kujifocus kwenye position zingine au kwenye nani, kwenye mambo mengine. Unatakiwa kujua watu wanahitaji nini huku na uendelee kuwa na manage watu wako. Ukijiheshimu leo sio heshima. Ah, unajua Peter anakuwa anaheshimia sana. Ah, haiko hivyo. Respect mutual. Uongozi unatakiwa kuwa unajua kumanage watu wako. Kitu kingine, manage your resources. Kiongozi ni kweli tunatakiwa kusaidia watu, lakini usitoe pesa ovyo, usitoe. Resources ni mambo yote ambayo yanakusaidia kufikia kitu fulani. Yale mambo, zile resources zako unazimanage namna gani? Manager of your resources. Unaona kama ndani ya uongozi kuna mambo mengi sana. Kiongozi unatakiwa kuwa na uwezo wa kumanage. Look, emotional intelligence inasema hivi. Emotional intelligence ni uwezo wako wa kutambua hisia zako na kuzisimamia. Lakini tena kwa upande mwingine ni uwezo wa kutambua hisia za wengine na kuzishawishi, kuzi-influence hisia za watu wengine. Kwa hiyo wewe ni teammate wangu, sisi wote ni wanakwaya. Natakiwa niwe naelewa huyu fulani akisema kitu fulani anakuwa amekasirika. Kwa hiyo nikiendelea kusema ita backfire. Huyu hivi kisa ashaanza kufanya kigugumizi hapa, acha niache kusema. Nikiendelea kusema ita backfire. Hiyo ndio influence. Hauwezi kusimamia hisia za mtu. Asa nataka nisimamie hisia za bibi yangu. Ah, no. Unaweza kuzi-influence. Influence ni nini? Ku-influence ni kufanya kitu ambacho kitamfanya yule mtu asifanye kitu kenye alikuwa anapenda kufanya. Ndio ku-influence. Ina maana unabadili mtazamo wake kwa ule muda. Huyu mtu ameshakasirika. Nita influence vipi hali yake ya kukasirika? Acha niache kuongea. Nikiacha kuongea ile hali ya kukasirika inaisha ndani mwake. Nimemu-influence. Sikwambia bwana acha kukasirika bwana wewe ina maana hiyo nataka ni manage hisia zake. Hauta manage hisia za mtu hivyo. Una manage hisia za mtu kwa kuzi-influence, kufanya kitu ambacho kitamfanya kule ajisikie kwamba sitaki kufanya tena hiki. Ndio influence. Kwa hiyo unataka uwe na ile uwezo. Kitu kingine, kiongozi nani, sifa ya sita, creative, mbunifu. Mbunifu. Hapa sasa ongea sana kwa sababu tumeshaongea huko juu. Kubuni ni hali ambayo inakuonyesha kwamba wewe unakataa kushindwa au kukata tamaa. Unaendelea kufikiria nini tunaweza kufanya hapa ili mambo yawe sawa. Ndio maana ya kubuni. Kwa hiyo kila mtu ni mbunifu sana. Ina maana ni mtu ambaye ni mtafuta majawabu, mtafuta solution fulani. As a leader, usikubali. Ndio nitakupa mfano kidogo. Nafikiri viongozi nani vijana ambao tulikuwa nao ndani ya muhula huu wanaelewa hili. Kuna sehemu nyingi tulikuwa tunafeli kama uongozi wa vijana. Lakini tulikuwa tunatoka kila siku na new strategy, new system ya ni namna gani tutapambana na hiki ambacho kiko mbele yetu kila siku. Nitakupa mfano mwingine. Tulipokuwa kule nyumbani, siku moja nilienda kilioni msibani. Na hii iko very critical katika maendeleo ya jamii zetu. Iko very important. Tulipofika pale msibani, wale ambao walikuwa wamefiwa walikuwa ni maskini sana. Lakini wale vijana ambao walitakiwa kwenda kuchimba kaburi ya wale watu ambao walikuwa kama vile kuwasaidia, wakaanza tena kuomba ile familia pesa. Mimi nilikutaniwa pale siku hiyo. Ilikuwa ni 2019. Watu wengine waliona kile kama kitu cha kawaida, lakini kwangu sikuona kama kitu cha kawaida. Na hii ndio moja kati ya saini ya wito wako, umeitwa wapi? Angalia passion yako, kitu ambacho unakipenda. D, angalia nani, kitu ambacho kinakuumiza. Ni nini kinakuumiza ukikiona? Wengine wanacheka, wengine wanaona kama ni kawaida, wewe unaumia. Ni nini? Mimi nilipoona nikaumia sana. Na nilipotoka pale nikasema no, no. Today lazima tupate solution ya tatizo. Nikafika nyumbani, nikachukua bika, nikaanza kuandika solution ya tatizo ambalo niliona, creativity. Nikasema no, no, hiki kijiji mna vijana wengi ambao ni wasomi. Hivi tukifanya kundi hapa ya vijana ambao kila mwisho wa mwezi au kila ambaye anafariki, sisi kama vijana wa hiki kijiji tunawapa wale vijana wa kuchimba ile kaburi zile pesa ambazo wanazihitaji ili wachimbe ile kaburi, ili kwamba huo mzigo utoke kwenye familia. Kwa sababu kuna familia zingine ambazo hazijiwezi.
Idea. Na baada ya kupata hiyo idea nikaidevelop, nikaanza kuona matatizo mengine na visiki. Kwa nini tusing'oe visiki vyote viko mwiki kijiji? Kwa nini hii mitaro ambayo haina vilalo tusikuwa tunaitafutia vilalo? Hivi kwa nini wale watu ambao wanavujiwa sisi hatuwezi kuwa tunawanunulia mahema mwikamba? Tunapewa hema mara moja. Wamoja walipewa hema depuis na sisi mpaka tena tunatoka kabila hawakupewa tena hema. Kwa nini sisi tusikuwe solution ya matatizo ambayo yanaendelea hapa? Baada ya kuanza kuandika nikapeleka kwa mzee pale. Nikamwambia mzee, angalia hii plan. Akaangalia akasema, are you sure itawezekana? Nikamwambia yes. Akasema okay, jaribu hii iko plan ya mzuri. Nikaita vijana wote ambao walikuwa ndani ya ile kijiji, wote ambao nilikuwa naona huyu kijana anajielewa, nikawaita. Nikamwambia jamani, ona hii matatizo na sisi tunaweza kuwa solution ya haya matatizo. Mnaonaje? Walifurahi sana mpaka nikashangaa. Na siku hiyo tukaunda kundi ambalo inaitwa Yadis Zimamoto. Moto tulikuwa tunakonsider moto kama tatizo, na sisi tunazima ile tatizo sasa. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo tukaanza kujenga madaraja. Ukiwa na kilio unakuja kwetu tunakupa pesa. Mtu nyumba yake inavuja tunaenda. Tulifanya makubwa. Nenda mtandaoni andika tu Yadis. Itakuja pale utaona mambo ambayo tulifanya. Creativity. Kiongozi, unapoona matatizo wewe unafikiria nini? Je, unafikiria kucomplain? Hakuna kitu kitajitatua chenyewe, lazima kukua mtu atasema no, mimi naona hapa kuna solution ya hiki kitu. Na nafikiri nyinyi wengine mmeshafanya mambo makubwa sana, mmesha create mambo makubwa. Hiyo ni sifa ya kiongozi. Creativity. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kucreate. Sifa ya saba ya kiongozi, tunataka kumaliza. Kiongozi anakuwa respectable. Respectable. Ona, kuna tofauti ya kuwa respected na kuwa respectable. Mtu unaweza kumrespect kwa sababu unampenda, lakini mtu yuko respectable si kwa sababu unampenda, lakini kwa sababu namna anavyoishi maisha yake inakulazimisha umheshimie. Hiyo ndio kuwa respectable. Sio kila mtu ambaye unamheshimu unampenda. Kuna watu unawaheshimu kwa sababu ya namna wanavyoishi, lakini hawapendi. Kwa nini? Namna wanavyoishi maisha yao inakulazimisha tu waheshimie. Ndio kisi kiongozi anapaswa kuwa. Kwa hiyo kiongozi hatafuti kupendwa. Kiongozi anatafuta kufanya kazi ambayo itafikisha kwenye vision yake. Na hiyo kazi hata kama hautampenda lakini utamheshimu kwa sababu anasimamia ile mikakati yote. Ukikuwa ule people pleaser, unapenda watu wakupendepende, unajua. Watu au contraire, ukitafuta heshima kwa hiyo njia, watu tena hawatakuheshimia. Au unajua anakuwa bwana anajibembeleza kwangu, anasema hivi tufanye hivi. Kiongozi anapaswa kuwa respectable, na mara unapaswa kuinfluence watu. Kuinfluence sio kitu ya kuombaomba, unajua bwana naomba uniaminie. Fanya kitu nikuaminie. Naomba uniheshimie. Fanya kitu nikuheshimie. Ndio kiongozi hapo. Respectable. Namna unavyovaa, wewe ndio kiongozi. Unakuja unatuvalia Yanga vipi wakati unaenda kutoa speech? Na sengle na kapito tutakuheshimia? Hapana, haitawezekana. Lazima namna unavyovaa kama kiongozi watu waseme ule jamaa anatakiwa kuheshimiwa. Mikakati yako, kisha unaishi maisha yako, namna unapanga vitu vyako, namna ya kuongea, namna ya kufanya sasa, ule jamaa anastahili kuheshimiwa. Au mheshimu kwa sababu unampenda, unamheshimu kwa sababu maisha anayoishi. Kwa hiyo kiongozi, nikwambie kwamba your life is the weight of your words. Maisha yako ambayo unaishi ndio yanapatia maneno yako uzito. Maisha ambayo unaishi ndio yanapatia maneno yako uzito. Hautakuja kuniambia hapa niache bangi wakati kwako wewe ndio kijiwe. Kuna mtu angesema yes ndio kisa anatoka kama msiba. Hapo kila mchezo. Ni fulani saa hii atakuwa shafika tayari. Why? Maisha yako ina speak louder than your words. Maisha yako inaongea kwa sauti zaidi ya maneno yako. Kuna watu hawakubali si kwa sababu waliongea, lakini ndio kisi wao. Viongozi tupo. Be respectable. Usikuwe people pleaser. Unaenda kuomba kwa watu wakupende, unawafurahisha furahisha. No, hivyo utajikosesha heshima bure. Kuna wengine watakuchukua for granted. Fanya mambo hapa ambayo itawalazimisha wakuheshimie hata kama wakupendi. Kitu kingine cha tisa, compassion. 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 Kiongozi lazima uwe na compassion na watu wako. Na hii nafikiri niliongea kidogo pale ku point ya kumanage watu wako. Unatakiwa uwe na compassion na watu wako.
Uwe unaelewa watu wako, uwe na huruma na watu wako, uwe pale kwa sababu ya kusaidia wengine. Kwanza hapa ndipo pale ambapo Seneca, nimekumbuka jina lake, anaitwa Seneca. Alisema kwamba leadership is not about being in charge, it is about taking care of those in your charge. Narudilia, alisema hivi, leadership is not about being in charge. It's about to take care of those in your charge. Ndio leadership. Leadership sio tu kuwa in charge wa mambo mbalimbali. Unajua mimi ndio in charge. Leadership is about to take care ya wale watu ambao uko in charge kwao. Unawaelewa. Unaona kiongozi nitafika nyuma ilikuwa hivi. Oh, okay. Lakini sio kusema sasa ni simplicity tuelewane. Lakini ni kusema kuelewana pia. Tuko sawa viongozi? Tuko sawa? Elewa watu wako. Na simama, ndio nasema ne fais pas à autrui ce que tu ne voudrais pas qu'on te fasse. Hizo ni principle ambazo zinaenda kwa compassion. Siwezi pia kupenda kufanyiwa hiki. Huyu mtu baba yake alikufa. Unampatiaje siku mbili za nani za congé? Hii huko leader. Mtu alipoteza baba yake. Okay, ulipoteza wako leo, kesho tukuone kukazi, tunakupatia tu siku moja ya congé. Ule nini iko na compassion? Hakuna, haupendi kujiweka kwenye miguu ya watu wengine. Vaa viatu vya wengine. Kumbuka watu wanakupenda ukiwa una participate ndani ya mambo mazuri ambayo wanafanya. Lakini wanakupenda mara pili zaidi ukiwa una participate ndani ya mambo mabaya au mambo magumu ambayo wanayapitia. Wanakupenda mara pili zaidi. Kwa hiyo mimi nikikualika ku harusi yangu ikifika, nitakuwa nimefurahi. Lakini ukifika kwa msiba wangu nitafurahi mara pili zaidi ya jinsi nilifurahi kwenye harusi. Kwa sababu ni wakati wa matatizo makubwa ndio tunahitaji faraja kubwa za watu. Leader unatakiwa kuwa na compassion na watu wako. Na point ya mwisho, leader anatakiwa kuwa finisher. Finisher. Leader lazima uwe uwezo wa kumaliza kile ulichoanza. Let me tell you, vijana ambao mko hapa ambao tuliongozana muhula wote, kuna kipindi nilikuwa nafika nasema no, yaani nasikia kwamba niache, nimechoka. Kila mtu ambaye kama ni harusi lazima pesa zangu zionekane, ukubali ukataa, tena zaidi ya $100. Nina ngapi mimi za kutoa? Unafika kipindi nasema no, naona kama nashinda. Lakini a leader need to be a finisher. Fikisha mwisho kile ulichokianzisha. Afadhali ufe, lakini hakikisha kwamba kile nilichokianzisha kitafika mwisho. Huyo sasa tunasema huyo sasa ni leader. Kwa hiyo wangapi hapa wapo wateknisia wa kuanzisha? Hapa na hapa ashaanzisha organization. Iko na miezi mbili isha isha, aisha kwa kwingine. Ingine aisha isha. Hakuna kitu ambacho utakiweza kama haupendi kumalizia kile ulichokianza. Lazima uwe finisher as a leader. Tuko pamoja wapendwa?
Ndio.
Tuko pamoja na viongozi?
Ndio.
Sasa. Na hivi naenda kumalizia, acha niache na emphasize point ya mwisho. Nimalizie presentation yetu. Kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kitu kimoja. Nataka nikukumbushe kwamba uongozi ni utumishi. Uongozi ni utumishi. Ndio maana mimi pale ya kusema kiongozi, vijana ambao wapo wanajua, nilikuwa nasema ni mtumishi. Nilikuwa napenda sana uniite mtumishi kuliko kuniita kiongozi. Kwa sababu kiongozi sio nafasi. Kiongozi ni kile ambacho kinatumika ndani ya nafasi ambayo umechukua. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikwambie. Na kwa kumalizia kabisa nataka kuambia wewe ni kiongozi. Na mpaka unamaliza hapa unatoka ndani ya semina, tunataka tusikie kwamba umeanzisha kitu huko. Umeanza kupambana na tatizo fulani huko, kwa sababu kiongozi ni mtafuta suluhisho ya matatizo ambayo yanaendelea. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki sana wote.